Lililoleta mabadiliko ya mipaka ya eneo hili kwa ajili ya kupeleka bungeni kwa ajili ya kubadili sheria hiyo. Mwisho wa kunukuu. Tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi wa 10 2018, hayati rais wa awamu ya nne, awamu ya nne, ya tano, yes, ya tano samahani, aliagiza makatibu 11 waende Mbarali wakiongozwa na katibu mkuu aliyekuwa ofisi ya waziri mkuu mambo ya sera na uratibu, Profesa Faustin Kazomola. Huyu ndo alikuwa kiongozi wa kamati hiyo. Walikaa Mbarali kwa siku hizo tatu, tarehe 4 mpaka tarehe 6, kushughulikia swala hilo. Baada ya hapo Januari 2015, Januari 2019 tarehe 15, naomba ninukuu maneno ya Mheshimiwa Rais hayati Magufuli ambaye ndio alikuwa garanta wa land hii hapa. Anasema vijiji vyote vilivyobainishwa vipo ndani ya hifadhi visiondolewe. Ninaagiza mamlaka husika zianze kufanya mchakato wa kuvirasimisha vijiji hivyo. Natoa mwezi mmoja mchakato wa kuanza mabadiliko ya sheria ili yapelekwe bungeni. Tarehe hiyo hiyo ndio aliyoteua kamati ya kwanza ya mawaziri 8, hao wabunge wa mawaziri 8 kushughulikia migogoro hii na migogoro mingine ambayo haijapata ufumbuzi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulitarajia baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais hii, kazi ya kwanza ya kamati pamoja na migogoro mingine ambayo iko maeneo mengine, kazi ya kamati kwa Mbarali ilishatolewa maelekezo na maeneo ambayo ni hatarishi watu walishaondoka. Kuna shida gani Mbarali? Kuna shida gani Mbarali? Mheshimiwa.